Kwa maneno makali. Wakitoka kutawanyika, wanakutana mabango ya wakuu wa makuhani, wanakutana maneno makali yanachoma roho zao. Huo ndio ubavu wa Yesu Kristo. Ule kunachoma kule mitaani. Ukija katika makutano unasuuzwa, maji na damu vinatoka. Maji neno, damu utakaso, wanaoshwa wazidi kusonga mbele. Sema amina, haleluya, watumishi wa Mungu. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Aliubeba msalaba akaelekea Goligota. Goligota ni fuvu la kichwa. Watu wote waliokuwa kipindi kile waliokuwa na msakama ni makuhani. Walikuwa wanataka wamteke awe kwao, awe kwao, wamkamate awe kwao. Atukuzwe mfalme Israeli. Fuvu la kichwa. Goligota ni fuvu la kichwa. Fuvu la kichwa ni mtu asiyekuwa na ufahamu wa kimungu. Wale wote waliokuwa wanamsema Yesu na kumwinukia ili wafuate, walikuwa wana ufahamu wa kimungu ndani yao. Haya naongea kwa sababu anasema namkataa Yesu, nami namhubiri. Kama namkataa namhubiri leo. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya, wanaofahamu. Fuvu la kichwa ni watu wanaojifanya wana Mungu wakati Mungu hakuna. Fuvu ni mafufu, maskeleton. Hayo ndio yaliyomsumbua Yesu Kristo. Yalimsumbua, wala Mungu hayumo ndani yao. Yanamshurutisha aende kule Goligota kwamba wafuate. Sema amina, amina, amina. Sema amina, haleluya, wana ufalme Israeli. Ndivyo ilivyo hata leo. Mkitoka hapa mnakutana mabango mitaani, mnakutana matusi mitaani, mnakutana mkija mnasuuzwa, mnatakaswa, mnawekewa nguvu mpya, mnakuwa wapya, mnasonga mbele. Kipindi Yesu anafanya kazi chini ya jua hakuwa peke yake. Mungu baada ya kumuinua alikuta masinagogi, na ndio haya yanayonisumbua mimi. Alikuta Masadukayo. Hakuwa peke yake, ingekuwa ni raha mno, ingekuwa ni kuteleza tu. Alikuta upinzani duniani. Kwa upinzani huo ulikuwepo kupitia watumishi waliomaliza kazi. Mafarisayo hawakutokewa na Baba, bali Mafarisayo waliangalizia kwa Musa. Mafarisayo waliangalizia kwa Ibrahimu. Mafarisayo waliangalizia kwa Daudi. Kwa hiyo alikuta watu wameshajikita katika dini, wanaangalizia, wanaanza kutengeneza dini kwa kuangalizia matendo ya watumishi waliopita na kuanza kuunda dini kwa kuangalizia. Hao ndio baada ya kuinuliwa alikuta yameshakula, yamenenepa, yanakula mafungu ya kumi, yanakula zaka za bila shukrani. Baada ya kuja ile kweli duniani, yakainuka na kupiga marufuku mafundisho yake yasienee na kulikataa jina la Yesu lisisagae. Sema amina. Sema amina, haleluya. Leo nimechukua maiki na hasira. Mimi sichukui maiki siku za katikati. Nimechukua maiki kwa hasira, nataka niwafue, niwape msimamo kisha niwape nguvu. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Baada ya kukuta zile dini, Yesu akaanza kuwaambia Mafarisayo, njooni kwangu niwape kweli.
Na kweli itaweka huru, tena huru kweli kweli. Yakakataa, sisi tuna baba yetu Musa, tuna baba yetu Ibrahim, huwezi ukatuweka huru wewe. Tuna baba yetu Ibrahim. Wakajua Ibrahim kisha kufa, wala hawakumjua sura. Ukombozi umekuja duniani, wakang'ang'ania Ibrahim. Neema imekuja duniani, wakang'ang'ania Musa. Yesu akamwambia Ibrahim, mngenikubali mimi, Ibrahim, mngenikubali mimi, basi Ibrahim angelikuwa ni kweli mmemkubali. Mmenikataa mimi, Ibrahim mmemkataa. Ninyi si wa Ibrahim, ninyi ni wa Ibilisi. Ibrahim na mimi ni kitu kimoja. Kabla Ibrahim hajakuwako, nalikuwako. Sema amina, haleluya. Kabla Ibrahim hajakuwako, Yesu akajibu, kabla Ibrahim hajakuwako, mimi nalikuwako. Wakasema huyu ni shetani. Ibrahim miaka mingi kafa, huyu wajuzi mtoto mdogo anasema alikuwako. Kumbe aliyekuwa anaongea ndani yao ni Mungu ndani ya Kristo, ndiye aliyekuwa anasema ndani yao. Sema amina kanisa zima. Mungu ndani ya Yesu ndiye aliyekuwa anaongea kwamba kabla Ibrahim hajakuwako, mimi nalikuwako. Wakiangalia Ibrahim agano la kale, Yesu agano jipya. Ibrahim agano la kale, Yesu Kristo agano jipya. Baada ya kuambia, wakamuona mpumbavu, wakasema Ibrahimu amekufa miaka mingi, wakaanza kuongea naye. Leo inakuwaje useme wewe kwamba Ibrahimu hajakuwa ulikuwa ulikuwa wapi? Kati Ibrahimu siku nyingi kafani wajuzi, wakawa mwili. Kumbe aliyekuwa anaongea nao ni Mungu ndani ya Kristo Yesu. Na leo naongea huyu dada wa juzi juzi, mtoto mdogo, eti asema na Mungu. Wazee wazima wanasema hawana Mungu, yeye ndiye ana Mungu. Mimi sio mtoto, wala mimi sio wa juzi, wala mimi sio wa jana, wala mimi sijazaliwa mwaka si mwaka. Mimi ni wa miaka. Sema amina, haleluya. Ibrahimu hajakuwako na alikuwako. Sema amina, haleluya. Wakaachwa njia panda, wakainuka, wakaanza kumtukana, wakasema huyu asulubiwe, huyu asulubiwe, tumpeleke wapi? Tumpeleke kwa Kayafa, tumpeleke si wapi? Tumpeleke mahakamani, tumpeleke wapi? Wakaanza kuhangaika, wampeleke kwa Pilato. Pilato ni mahakamani, serikalini. Wakaanza kuhangaika, wampeleke serikalini, kwamba wakamshtaki kwamba na wazi yake na ameleta imani nyingine hapa duniani ambayo hawajui. Na ndivyo ilivyo leo unavyosikia, ndivyo ilivyo. Wanahangaika mno, tukamshtaki afungiwe kanisa, tufanye nini? Wanaongea mengi mno, tena mengi, na wanayatoa kwa viongozi wao. Mako nakwambia, koo mwacha ende zake, lakini makinda tunabeba, tunabeba makinda, tunakuja kuwatania sisi hapa. Sema amina, haleluya. Sema bada bada. Huyu ndiye Mungu. Kaa katika roho utaonana naye. Huyu ndio yeye kaja. Chunguza story ya Yesu Kristo, kisha angalia story ya Zumaridi, utaamini kweli ni Mungu. Chunguza story ya Yesu. Walikuwa wanakataa jina lake lisitembee, na leo wanakataa jina la Zumaridi lisitembee. Leo wanalikubali jina la Yesu kwa sababu hayupo. Angekuwepo angelikataa. Wanalikubali kwa sababu hayupo na ameshamaliza kazi. Utawala wake umeisha kazi, halina upinzani, halina upinzani jina la Yesu. Hata panya anaita jina la Yesu, hata Na wao walikuwa na ufalme wa giza ndani yao, pakawa na migongano. Mbona leo kuna mgongano? Mbona leo ni wote Ulaya, wapi, Switzerland, kote hilo jina. Kipindi kile ulikuwa ni utawala wake. China ilikuwa na mamlaka, China ilikuwa na nguvu, China ilikuwa na uweza, China ilikuwa na madini ya thamani. Na ndio maana niliwaunguza, kwa sababu ilikuwa inatenda kipindi hicho, ilikuwa na moto kipindi hicho, ilikuwa na mamlaka kuua kipindi hicho, ilikuwa na nguvu kubwa kipindi hicho, ilikuwa na upinzani kati ya shetani na Mungu. Baada ya kumaliza kazi, moto ukaisha, yakabaki majivu. Hata panya na kamle, hata mbwa na kamle, hata nyau na kamle, madaki yenyeji na kamle, majoka humo, misukule humo, kwa sababu ameondoka, halina moto. Hata mganga jina la Yesu, hata mganga na Biblia, hata mchawi na Biblia. Haleluya! Sasa hivi halina moto, halina nguvu. Moto ukishawaka, ukizimika, nabaki majivu, na majivu, hata nyoka anakaa ndani ya majivu haungui, hata panya anakaa ndani ya majivu haungui. Sasa Yesu kaondoka, wanaitumia jina la Yesu, wanatumia nguvu za giza, waungui, sababu limeshamaliza nini? Kazi. Wanaenda katika mitandao ya Freemason, wanachukua nguvu, alafu kuja kimwili huku kwa jina la Yesu, huku anamsukula madhabahuni, wala waungui, kwa sababu limeshaisha kazi. Sasa moto umewaka upya kwa jina la Zumaridi, wanaanza kuinuka. Haleluya, kanisa langu, nyinyi ni wangu, lazima niwapiganie. Nyinyi ni wangu, lazima niwapiganie. Ete ajifanye yeye ndio la Mungu. Hata Yesu alimwambia wajifanye wewe ni mwana wa Mungu. Yesu akajibu, wewe wasema. Jibu moja tu, jibu moja tu, wewe wasema, sio mimi, wewe umesema. Kwa heri, likaondoka. Haleluya kanisa. Simama, usitishwe na mbuzi. Wewe ni kondoo, usitishwe na filimbi, usitishwe na bamia. Tuwatakie hizo bamia tuzikate, waturuhusu tuzikate zile bamia, tuzitoe. Hey, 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 hey. Hey, chukua cha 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 bamia, sitishwe na bamia. Ukikutana na bamia, chukua kisu, kata. Uongo uongo, watumishi wa Mungu. Ukichukua bamia chukua nini? Ukikutana na bamia chukua nini? Kisu. Fanya nini? Kata. Kala. Tulete bamia hapa. Andiko linasema, andiko alisemi. Unamwambia hapo hapo. Neno la Mungu linasema wewe. Neno la Mungu alisemi, unayesema ni wewe, sio Biblia.
Ajabu na wafungulia leo. Simameni kabisa watumishi wa Baba. Usitishwe na mbweha. Usitishwe na mbwa wakati wewe ni tai. Au unasema uongo? Wewe ni tai, wewe ni ndege iliyoruka juu sana na mabawa. Nimeshakupatia mabawa kupaa juu sana, paa, kupaa, kupaa. Sitishwe na chura wakati wewe unapaa. Wewe nimekupa mabawa, unatishwa na chura. Po. Watu wewe unatembelea juu, chura anatembelea chini. Tena hatua za chura ni ndogo ndogo tu, ti ti ti. Hatua gani hizo? Usitishwe na chura. Wewe ni tai. Nimeshakupa ufahamu wa juu wa kimungu wa kuweza kumjibu mtu anapokuuliza swali. Chinja bamia hiyo. Sema amina, mtumishi wa Mungu. Songa mbele. Kama alimsema Yesu, wakamuinukia, wakataka Yesu kwamba asifanye kazi, ufalme wako usitawale duniani, lakini ulitawala. Walifanya vipingamizi vingi mno, lakini walishindwa. Walitumia njia na njia, mavikao na mavikao, walikaa mavikao mengi mno. Yeye ni huyu, lakini alipasua. Na ndio leo wanakaa vikao na vikao mpaka wanaenda mpaka maserikalini huko. Vikao na vikao, sio tu Mwanza, mpaka Dar, mpaka Arusha, mpaka Tanga. Msemaji ni Zumaridi tu, kote huko mpaka Sumbawanga. Msemaji ni Zumaridi. Hujui kama ni Mungu? Kama ingekuwa sio Mungu, kwa nini walipaparukia? Mbona kanisa langu dogo sana hili? Mbona kunasema watu ni makanisa makubwa mpaka nashangaa mimi. Simameni. Huu ni ufalme umewaijilia. Songeni mbele kabisa, watumishi wa Mungu. Tena simama kiume. Huu ni ufalme umewaijilia. Chini ya jua umekaa ndani ya mwanadamu. Mungu ni mmoja tu, niko pale pale. Roho wa Mungu ni mmoja tu, niko pale pale. Mtumishi nikabidhiwa agano ni mmoja tu, niko pale pale. Kuna wawili hapa. Falme tatu, hakuna falme tano. Kwa upande wa Mungu ni ufalme ni mmoja. Kama ufalme ni mmoja, upinzani unatokea wapi? Kama wale waliabudu Mungu wa kweli, walikuwa ni marafiki zangu tena tena vizuri, tungetembeleana. Lakini kwa sababu wako kushoto ni maadui zangu. Sema amina. Sema amina, haleluya. Naomba mtu mmoja anisomee kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 37 mstari wa 21. Mpe huyu huku juu. Huo hutusaidii. Unatusaidia ndio tulionao. Soma kama ilivyoandikwa.
Nitasoma kama jinsi ilivyoandikwa.
Soma kama jinsi ilivyoandikwa, naomba nitulize fahamu.
Ukawaambie, Bwana Mungu asema hivi:
Kaambie Ezekieli, kaambie Bwana Mungu asema hivi. Huyo ni Ezekieli, alikuwa anapata maono, ujumbe kwa njia ya sauti kutoka kwa Mungu, kuwaelewesha watu kwa habari ya mfalme Daudi. Soma.
Tazama, nitawatwaa wana wa Israeli
Tazama, nitawatwaa wana wa Israeli kutoka katika mataifa walikokwenda, nami nitakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe,
toka kati ya mataifa walikokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe, nami nitawafanya kuwa taifa moja
nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo, juu ya milima ya Israeli, juu ya makanisa yote atafanya kwa taifa hili.
katika nchi hiyo juu ya milima ya Israeli,
Tunaposikia milima ni makanisa yote. Mungu atawakokota kule kote, atafanya kwa taifa hili, atawatoa katika milima kule na kuwafanya kwa taifa hili. Twende.
na mfalme mmoja
Mfalme huyu
atakuwa mfalme wao.
atakuwa mfalme wao wote. Uko hapo, piga kofi hapo, mmetulia. Haya yanawafunga. Hata ikutana na mtu tu, mpe
Mbili
Hawatatawanyika kwa falme mbili tena hata milele.
hata milele, wala hawatajitia udhaifu
Hawatajitia udhaifu, wataijua kweli tena vinyongo vyao vinyago.
tena na vinyongo vyao na vinyago vyao,
Wewe kinyago kutoka wapi? Kinyago huyu mtu mmoja huyu kinyago yeye pita pita hapa, nje mtafutie gepo mpe sumu.
wala kwa vitu vyao
Wakiwepo mgeni wote kanyago alipita pale. Endelea.
vichukizavyo,
Wala kwa vitu vyao vichukizavyo, wala kwa makosa yao, lakini nitawaokoa
wala kwa makosa yao moja, lakini nitawaokoa na kuwatoa katika makao yao yote
na kuwatoa katika makao yao yote
ambayo wamefanya dhambi ndani yake,
ambao wamefanya dhambi ndani yake, nami nitawatakasa.
nami nitawatakasa. Basi watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
Watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
Na mtumishi wangu Zumaridi Daudi,
Na mtumishi wangu, sema Daudi, rudia hapo.
na mtumishi wangu Daudi
Na mtumishi wangu Daudi atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenda katika hukumu zao na kuzishika amri zangu na kuzitenda.
atakuwa mfalme juu yao, nao wote watakuwa na mchungaji mmoja, nao wataenda katika hukumu zangu na kuzishika amri zangu na kuzitenda, nao watakaa katika nchi niliyompa
Watakaa katika nchi niliyowapa Yakobo mtumishi wangu.
Yakobo mtumishi wangu, walimokaa wao milele. Nao watakaa katika nchi niliyompa mtumishi wangu Yakobo, waliomokaa baba zenu,
Walimokaa baba zenu watakaa humo milele, na watoto wao na watoto wao na watoto wao na watoto wa watoto wao.
nao watakaa humo milele, na watoto wao na watoto wao milele,
Wewe unasemaje mtumishi? Na watoto wao na watoto wa watoto wao.
na watoto wa watoto wao. Na Daudi mtumishi wangu atakuwa mkuu wao milele.
Sasa na Daudi mtumishi wangu atakuwa mkuu wao milele.
Tena nami nitawawekea na kuwazidisha, na patakatifu pangu nitapaweka katikati ya milele yao milele.
Tena nami nitawawekea na kuwazidisha patakatifu pangu tapaweka katikati yao milele.
Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao, nami nitakuwa mimi ndimi Bwana.
Tena maskani yangu itakuwa pamoja nao milele, nami nitakuwa mimi ndimi Bwana.
Mimi nitawakusanya Israeli patakatifu pangu patakapokuwa katikati yao milele.
Tawakusanya Israeli patakatifu pangu patakapokuwa katikati yao milele. Atakuwa.
Ishi hapo.
Anza moja. Naomba sasa uniangalie. Hilo ni andiko linatoka huku.
Ukawaambie Bwana asema, Bwana Mungu asema hivi.
Mungu alimtokea mtumishi wa Mungu Ezekia nabii katika usingizi amelala, kwamba aende akatabiri na kuwaeleza watu habari ya mfalme Daudi. Sema amina, haleluya. Soma.
Ukawaambie Bwana Mungu asema hivi,
Kawaambia Bwana Mungu asema hivi,
tazama nitawatoa wana wa Israeli
tazama nitawatoa wana wa Israeli
toka kati ya mataifa walikokwenda.
toka kati ya mataifa walikokwenda. Sema amen. Bwana asema nitawatoa wana wa Israeli kati ya mataifa walikokwenda. Tawatoa, kuwatoa yani tawaleta, kuwatoa katika mataifa. Unaposema mataifa, imani yoyote isiyokuwa na Mungu ndani ya taifa. Sema amen, haleluya. Tawatoa katika mataifa, tawaondoa katika mataifa. Mtu yoyote asiyemjua Mungu ndani yake, yoyote ambaye ana neema ya Baba ndani yake, hiyo ni taifa tena bovu, lisilokuwa na chochote, lisilokuwa na nguvu, lisilokuwa na msaada. Kwa hiyo Mungu akamwambia nani? Ezekieli, kawaambie hivi, Bwana wana wa
Tazama nitawatoa wana wa Israeli
tawatwaa wana wa Israeli. Watu waliokuwepo Israeli walikuwa bado hawajajua kweli ya Baba.
toka katika mataifa walikokwenda,
Kwa hiyo Mungu atawatoa toka katika mataifa mbalimbali Wewe umetoka taifa gani? Umetoka taifa gani? Wala
La Roma.
Roma. Roma, Lutheran. Kili taifa la Lutheran ndio aliyekuwepo huyu. Wewe kwa jina lake na lake na lake ni taifa. Wewe walokole gani sasa uwajui majina? Kwa Mpemba na yeye ni taifa. Taifa. Taifa ni kifutu, nimefutwa wengi sana hapa kwa maliza. Taifa kiketi. Taifa atukuzwe mfalme. Bwana akasema, kawaambie wana wa Israeli, nitawatoa katika mataifa. Sio kuwatoa katika taifa la Mwanza kuwapeleka katika taifa la Dar es Salaam, au taifa la Mwanza kuwapeleka taifa la Uingereza. Hapana, sio kuhamisha kimwili hivi kwamba twendeni Uingereza, twendeni wapi. Hapana, taifa katika ulimwengu wa roho. Imani uliokuwa na abudu leo ni taifa, hata upagani uliokuwa nao ni taifa. Kwa hiyo Mungu akasema, kawaambie wana wa Israeli, tawatoa katika mataifa, katika makaburi, maana walikuwa wamezikwa. Kwa hiyo hata wewe leo Mungu ndani ya ufalme wa Zumaridi amekutoa katika mataifa na kukukusanya na kukuweka mahali hapa, kila mmoja na taifa lake. Wote mliokaa mahali hapa, kila mmoja na taifa lake, lakini alikupa mwanga, lakini hakuweza kumwona Baba katika taifa aliyokuwemo. Hakuweza kusikia hata fununu ya Baba katika taifa. Kwa Zumaridi leo kaja kuwatoa katika mataifa na kuwaketisha katika imani moja. Sema amina kanisa zima. Endelea.
Nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi moja.
Hii ni nchi moja, nchi takatifu yenye utukufu, nchi katika ulimwengu wa roho. Nitawakusanya na kuwaleta katika nchi moja. Au wanaosema sasa kwamba ana Mungu peke yake, dunia nzima ina Mungu, na hapo tawaleta katika nchi moja, sio mbili, sio tano, sio. Tawakusanya kuwatoa katika mataifa, tawaleta katika nchi moja. Kama nini? Mungu amewaleta katika nchi moja. Haleluya. Uliokuwa unafanya hivi umekusanywa, haijalishi. Ulikuwa unafanya ra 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 ra, umeletwa. Ulikuwa unafanya ye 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 ye, umeletwa. Taifa moja. Mungu amewakusanya kuwa taifa moja na nchi moja katika ulimwengu wa roho, na Baba ni mmoja katika ulimwengu wa roho. Soma msomaji.
Nami nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo juu ya milima ya Israeli, na ufalme mmoja
Nitawafanya kuwa taifa moja katika nchi hiyo, juu ya milima ya Israeli, juu ya makaburi ya Israeli, juu ya milima.
na mfalme
Unaposikia milima, milima ni imani, imani vingi vingi, imani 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 imani, kama uliotoka wewe. Tuze mfalme Yesu baridi.
Amen.
Anakuweka juu, juu ya milima, milima chini, wewe juu. Makaburi yote, naposema makaburi naelewa, makaburi yote Mungu atakuweka juu ya makaburi, sio chini ya makaburi, juu ya milima, juu chini, Sasa nitawakusanya
Juu.
Moja. Nitaweka juu ya milima, sio milima. Kwa hiyo Mungu anataka kuweka juu ya milima haya. Nenda kasimame basi. Kama ni milima hii, nenda kakae pale usimame uone kitu gani kitatokea. Sio milima hiyo hiyo ya mawe. Milima iliyoandikwa katika imani, katika Biblia ni imani. Tawaweka juu ya imani zile za chini. Taweka juu, tawapa ufahamu wa juu, tawapa elimu ya juu, tawapa akili za juu. Mtakanyaga ile makaburi, mtakanyaga ile milima, mtakanyaga na wafuasi wa milimani, mtakanyaga fahamu zao, ni mtakuwa juu yao, asema Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Go ahead.
Na mfalme mmoja atakuwa mfalme wao wote,
Na mfalme mmoja tu atakuwa mfalme wao wote mpaka wa milimani, wote mpaka wa kwenye milima, mpaka wa makaburini. Atakuwa mfalme mmoja, mfalme wao. Sasa leo yeye ni maana dunia nzima na Mungu peke yake. Huyu hapa mfalme Daudi, huyu hapa mfalme Daudi, yeye dunia nzima, ni maana dunia yote yeye peke yake. Mfalme Daudi hapa alikuwa peke yake, na milima yote aliikanyaga, imani zote zote alizikanyaga, akawa juu ya zile imani zote feki, akawa juu ya milima. Kienda kwa mchungaji wa dini, nini maana ya milima? Kwa milima si milima hii hapa. Atakwambia hivyo, milima si hii. Kwa milima ni si hapa milima. Milima hii juu ya milima. Milima ni madhehebu. Milima ni maitikadi ya dini yasiyokuwa na Mungu ndani. Milima ni mambo ya kidini. Milima ni liturujia. Hayo yote ni mamilima, ndani yake hakuna ukweli. Ndio maana Mungu akasema mtakuwa juu ya milima, mtakuwa juu ya makaburi, mtakuwa juu ya madhehebu yasiyokuwa na nguvu ya Mungu ndani. Ninyi mtawapatia ufahamu wa juu wa kimungu, mtakanyaga. Yeye atakayewaamini mtamweleza habari njema, atakimbilia kwenu. Atukuzwe Mfalme. Endelea.
wala hawatakuwa tena mataifa mawili,
Hapata kuwa na mataifa mawili, hapata kuwa na imani 2, 5, 6, 7, 9, 10. Imani hii, mataifa hii moja, taifa la Mungu, mtumishi mmoja peke yake ulimwenguni kote, dunia nzima. Mungu anamkirimia mtu mmoja, kisha anampa njia zake za kufuata, mapito yake. Yeye ndiye anakuwa mbeba msalaba wa kuibeba dunia moja. Mungu ana akili 10 10, kati ni roho na ni mmoja. Mungu ni mmoja, mwakilishi ni mmoja. Ukikaa chini ya mwakilishi unapata tawi, lakini mtoto wa mwakilishi. Ukikaa chini ya mwakilishi unakabidhiwa kitu kikubwa. Kama Daudi, Mfalme Daudi alimzaa Mfalme Sulemani. Mfalme Sulemani ametokea kwenye kiuno cha Mfalme Daudi. Soma.
wala hawatagawanyika kuwa falme mbili tena hata milele.
Hawatagawanyika kuwa falme mbili au tano ngapi? Kwa ufalme ni mmoja. Daudi alitumwa na Mungu duniani kuja kuweka ufalme ndani ya roho za watu. Watu haupokee ufalme ndani ya Daudi, lakini wanadamu walikuwa na shingo ngumu. Wapo waliopokea na wapo waliong'ang'ania milimani. Ndivyo ilivyo leo kwa ufalme Zumaridi. Imamu Zalizo unasinzia, unapiga mbonje eti ulao jalalu kuna sema maombi tena kwa raha zako. Ndivyo ilivyo hata leo. Mfalme ni mmoja tu, mtu ni mmoja anayeweza kuwa na uchungu wa kupigania dunia. Anakabidhiwa mamlaka na Mungu, kisha wanadamu wanaofuata chini wanachukua vipawa na kalama na kila kitu kutoka kwake. Wanabeba vipawa, wanabeba kalama, wanabeba kila kitu kutoka kwa mwakilishi aliyepata kibali Yeye wamuone Mungu kupitia mfalme Daudi, wamuone Mungu kupitia mfalme Zumaridi, wanamuona Mungu kupitia mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana, wanamuona Mungu.
Sasa yeye inatoka wapi kwa wanaongea mambo kama haya? Sasa hapa imeandikwa. Ina maana yeye tukisema kabisa yeye peke yake ndio Mungu. Yeye tuonesheni basi mfalme mwingine zaidi ya Yesu. Mfuate.
Tuonyesheni mfalme mwingine katika utawala huu. Utawala wa Yesu maisha. Tutafutieni mfalme mwingine mbali na Emmanuel. Tunaomba mfalme mwingine mbali na Emmanuel. Emmanuel kamaliza ufalme wake wa maisha. Nani mfalme duniani? Tunamtaka kama sio Zumaridi, tunaomba mtuletee mfalme wa kuweza kutuongoza na kubeba shida zetu na kupeleka mbinguni. Tuonyesheni mfalme mwingine kama sio Zumaridi, tunaomba mfalme mwingine, maana Yesu kamaliza. Tunataka mfalme mwingine mwenye kuweza kutubeba na kutupa msamaha wa dhambi, kwa sababu msamaha wa dhambi uko chini kwa mfalme pekee. Mbinguni hakuna msamaha wa dhambi. Tunaomba mfalme basi mwenye kuweza kututetea na kutupa toba tukiwa chini ya jua. Tunamtaka, sio huyo Masihi kamaliza. Tunataka mfalme mwingine ambaye yupo kama tulipo, yupo na mfalme wapo, tupeleke shida zetu kwake, atupe msamaha wa dhambi. Tumetenda mabaya mengi sana duniani, nani akutupa msamaha wa dhambi chini ya jua? Tunamuomba. Kama ni kuua tumeua, kama ni kuiba tumeiba, kama ni kuzini tumezini, kama kutoa mimba tumetoa mimba kibao, kama kufumaniwa tumefumaniwa, tabia zote mbaya za dunia tumejipata. Nani mfalme mwenye kutupa msamaha wa dhambi? Tunamuomba. Dhambi inafutiwa duniani, msamaha wa dhambi unafutiwa chini ya jua. Katika ufalme wa Baba huwezi kusamehewa hata siku na moja. Mshushe mle muulize kama wanawasamehe kwenye mlango. Tunataka msamaha wa dhambi. Nani abebe shida zetu? Nani abebe mizigo yetu? Tunamtaka. Kama mnamkataa Zumaridi, basi tutafutieni.
Lakini wote mnamkataa Zumaridi, mnamuita yule aliyemaliza kazi.
Tunataka aliyopo atupe msamaha, abebe misalaba yetu, abebe mizigo yetu. Tumelogwa, tumepigika. Yuko wapi mwenye kutufanya tukawa huru? Hatunataka tumuone kwa macho, sio kwa stori. Stori haimsaidii mtu. Kinachomsaidia mtu ni uhalisia. Stori haimsaidii mtu. Tunataka uhalisia, tusaidike, tukombolewe, tutoke katika mizigo, katika mateso, katika kufungwa, katika kulogwa, mizimu ya ukoo, balaa za ukoo, magonjwa ya ukoo, laana za ukoo, nini za ukoo. Nani atutulia mizigo ya ukoo? Nani abebe shida zetu? Nani abebe dhambi zetu? Nani abebe magonjwa tuliyokuwa nayo? Nani abebe? Kama atakosekana, weka tiki mfalme Zumaridi ni Mungu chini ya jua.
Amen.